Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Faustine Ndugulile ameamuru kukamatwa kwa watumishi wawili katika hospitali ya wilaya ya Rungwe huko mkoani Mbeya kutokana na utendaji mbovu wa kazi ikiwemo wizi wa dawa, huku akiagiza mganga mfawidhi katika hospitali hiyo aondolewe mara moja. Kutoka Tukuyu, wilaya ya Rungwe, mwandishi wetu Emmanuel Lengwa anayo taarifa zaidi.
Kwanza. Kamata famasia na huyu waleo wakae ndani kwanza. Sawa? Leta OCD, hawa wawili waende ndani.
Ni naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Dr. Faustine Ndugulile akiliagiza jeshi la polisi kuwakamata watumishi wawili wa chumba cha kuhifadhi dawa katika hospitali ya wilaya ya Rungwe Makandana baada ya kufanya ukaguzi na kubaini uwepo wa viashiria vya wizi wa dawa, huku akionyesha kutoridhishwa na utendaji wa kazi wa watumishi wa hospitali hiyo tangu walipowasili mahali hapo kwa ziara ya kushtukiza.
Niliyaona hayaendani kabisa na misingi yote ambayo tunasimamia katika sekta ya afya. Kwanza, mganga mfawidhi anaonekana hujui majukumu yako ya msingi. Watumishi, wakati naingia hapa, nimepiga kona ya kuingia hapa, nimehesabu watumishi 9. 4 wako barabarani wanazurura na 5 walikuwa wako kwenye hapa sehemu ambayo tunapaki magari wanazurura. Maana yake ni nini? Kwamba kuna wananchi ambao wanakosa kupata huduma kwa sababu tu usimamizi ni mbovu.
Baada ya kutembelea maeneo mbalimbali ya hospitali hiyo na kubaini dosari nyingi za kiutendaji katika sekta ya afya, naibu waziri huyo akatoa maagizo haya.
Sasa natoa maelekezo. Mganga mkuu wa mkoa, ulete timu toka ya mkoa, mfanye mapitio ya mwaka mzima ya dawa zote zilizokuja hapa, matumizi ya hapa na yale ambayo yamekwenda kwenye vituo. Na hiyo taarifa nakupa mwezi mmoja, hiyo imenifikia. La pili, sijawahi kuona kwamba mtu wa ugavi anasimamia store ya dawa. Mimi ninapojua kwamba kuna famasia ndio anasimamia store ya dawa, inakuwaje mgavi wa hospitali anasimamia store ya dawa alafu hayupo kazini? Huyo mganga mfawidhi RMO ikiwezekana mbadilishe.
Kabla ya kuelekea wilayani Rungwe, naibu waziri huyo alionana na mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila, ambaye alimdokeza uwepo wa changamoto ya wizi wa dawa mkoani Mbeya, hususan katika halmashauri za wilaya ya Rungwe.
Lakini bado pia tuna tatizo kubwa sana ambalo limeonekana kwa ziara fupi sana ambayo ilifanyika pia na wataalamu, bado kuna wizi wizi sana wa madawa, na hii inaonekana bado hakuna records nzuri ya madawa yanayoingia, hakuna records nzuri ya namna ya utokaji wa madawa.
Watumishi wa hospitali ya wilaya ya Rungwe Makandana ambao wamekamatwa kwa amri ya naibu waziri huyo ni mfamasia wa hospitali hiyo Elia Kandonga na afisa manunuzi wa hospitali hiyo Bivumilia Mwaijande.